Alhamisi, Mei 20, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu, inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome na yanakujia kwa hisani ya mchungaji huyu. Mafundisho haya kwa sasa yameshatafsiriwa katika lugha zaidi ya 3700 duniani na bado zinaongezeka. Pamoja na haya, jifunze, jitahidi mwenyewe uweze kulifahamu neno kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema maisha yenye kusudi. Neno letu la msingi linapatikana kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 15. Nalo linasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Kuna hadithi maarufu ambayo imekuwa ikisimuliwa kwa miaka mingi na inarudiwa rudiwa kwa sababu ya uhalisia wake katika siku za leo. Ni kuhusu mtu mmoja tajiri sana aliyekuwa na maelfu ya wafanyakazi, lakini siku moja akaamua kujiua kwa kuzama majini. Kwa namna fulani, kulikuwa na kijana mmoja akitazama ambaye alikuwa akimfahamu huyu mfanyabiashara tajiri kwa miaka 20. Haraka akakimbia kwenye eneo la tukio chupu chupu, huku akihatarisha maisha yake mwenyewe, akamvuta mtu huyu tajiri na kumrejesha ufukweni. Wakati wakiwa wote pale ufukweni taabani, wakijaribu kurejesha pumzi zao, yule mzee tajiri akasema, kwa nini umekuja kuniokoa? Unaongeza tu kuchanganyikiwa katika maisha yangu. Yule kijana akiwa ameshangazwa kabisa akasema, lakini mkuu, kwa nini unataka ufe? Familia yako ni bora kabisa hapa mjini. Unafahamika katika maisha yote na kila mtu anakupenda. Yule mzee akajibu, hilo ndio tatizo. Nimeishi kwa ajili ya kila mtu. Nimewapa ajira maelfu ya watu. Nimefanya kila mtu awe na pesa. Nimewafanya watu wawe na furaha. Lakini mimi mwenyewe kamwe sijawahi kuwa na furaha. Hakuna faida yoyote. Ungeniacha tu nizame na kufa. Kisha akamvuta yule kijana karibu naye na kusema, kijana, usijaribu kuwa kama mimi. Mimi ni mtu aliyeshindwa maishani. Tazama ni jinsi gani inavyosikitisha hapa. Lakini hii ndio hali ilivyo kwa watu wengi. Usibebwe na alama za mafanikio za ulimwengu huu. Chukua kwa mfano mtu ambaye maisha yake yote alikuzwa akiwa na tabia njema, lakini kwa sababu ya tamaa ya kuwa maarufu na tajiri kupita kiasi, anaweka pembeni sifa na tabia yake nzuri na kuwa mhalifu. Anadhani hiyo ndio rahisi zaidi, kwa sababu anafikiri kuwa hata kuwa sawa na jamii ya wakati huo, anakuwa ameshindwa maishani. Lakini utu wa mtu hauko kwenye wingi wa vitu alivyo navyo. Kumbuka maneno ya Yesu, maana uzima na uhai wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Kitu muhimu kuliko vyote katika maisha ni kugundua au kutambua kusudi lako na kulitimiza. Inaanzia na kuishi maisha yako kwa ajili ya Yesu, kuleta mabadiliko kupitia Injili. Huko ndiko kuishi maisha yenye kusudi. Maungamo. Nina maisha ya mafanikio, yale yanayompendeza Mungu. Ninazaa matunda na matunda yangu yanakaa. Nina hamasa kuhusu ufalme wa Mungu na utawala wake hapa duniani na katika mioyo ya watu. Ninatenda kazi na natoa matokeo yanayomtukuza Mungu. Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu nafanikisha yote ambayo Bwana amekusudia mimi niyafanikishe. Na najitosheleza kwa kila ninachokihitaji kukamilisha hatima yangu katika Kristo. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika vitabu vifuatavyo. Kwanza, Zaburi sura ya 62 mstari wa 10 kwa tafsiri ya NLT, yani New Living Translation. Neno linasema, usiishi maisha yako kutokana na dhuluma au ulafi, wala usiliweke tumaini lako katika unyang'anyi. Na ikiwa utajiri wako utaongezeka, usiufanye kuwa ndio kinga ya maisha yako. Tafsiri ya Kiswahili ya kawaida inasema, msiitumainie dhuluma, wala msijivune kwa unyang'anyi. Mali izidipo, msiiangalie sana moyoni. Pia tunapata somo kutoka katika Luka 16 mstari wa 15. Neno linasema, akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Na pia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 7, neno linasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Na pia tunapata kutoka katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 15, neno linasema, tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.